Mambo vipi mtazamaji? Karibu sana katika kipindi chako kipya cha maabara ya mahusiano. Hapa tupo maabara, sehemu ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika, na mimi ni mtaalamu wako wa maabara, laboratory technician, naitwa Ivan 17, the king of relationship contents. Hapa tutakutana na watu mbalimbali ambao wanapitia changamoto katika mahusiano yao, na leo nipo na ndugu yangu Mudi, lakini yuko na mpenzi wake Ashura. Hawa ni wapenzi wa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi wanapitia changamoto mbalimbali katika mahusiano yao. Nini tatizo? Nani mwenye matatizo? Nini suluhisho? Hapa tutapata majibu yote, kwa sababu hapa ndio maabara ya mahusiano. Karibu sana. Inawezekana kwa unaona vimiminika hapa ukadhani labda ni vinywaji. Mtazamaji, hivi sio vinywaji, hizi ni kemikali au ni vitu mbalimbali ambavyo vinaisumbua jamii katika swala zima la mahusiano, ikiwemo masuala mazima ya usaliti, ndoa kuvunjika, masuala ya kuchiti na masuala mengine yote ambayo unajua yanasumbua mahusiano yetu katika jamii, yatapatiwa tafiti zake hapa na tutapata majibu yake. Brother, nakwaje?
Ah, fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Shemeji, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sawa. Brother, una dakika moja ya kueleza mahusiano yenu yalianzaje, mahusiano yenu yalikuwaje na kipi ambacho kinapelekea sasa hivi mahusiano yenu kuyumba mpaka ukanitafuta na ukafika hapa. Una dakika moja ya kuelezea. Lakini wakati brother anaelezea, shemeji hautoruhusiwa kutoa comment yoyote katika maelezo yake kuanzia anapoanza mpaka anapomaliza. Umenielewa?
Sawa.
Karibu brother.
Da, asante. Unajua bro, si mahusiano yetu yameanza muda mrefu sana.
Ndio.
Miaka 2 sasa mpaka sasa.
Ndio.
Lakini cha kushangaza, mtu naishi naye anakuja na date na ex wake tena. Sijui anipata hapo. Yaani mimi naishi naye lakini kumbe ana date na ex wake. Nategemea kwamba wameshaachana kitambo, lakini kumbe bado wana mahusiano.
Ulithibitishaje hilo kwamba bado yupo kwenye mahusiano na ex wake?
Kuna kipindi hapo nyuma kidogo nilikuwa nimesafiri. Baada ya kusafiri nikamwachia yeye chumba. Lakini nilivyomwachia chumba, lakini pale mimi naishi na washikaji. Washikaji wanakuja wananiambia, oya, mkeo kuna mtu anamuingiza ndani. Si unajua? Nimeambiwa ya kwanza nikasema sio kweli, nikaambiwa ya pili, ikabidi nigereshe safari zangu huko nikarejea. Kurejea baadaye nikaja nikachunguza nikagundua ni nani? Ex wake.
Kwamba bado yupo kwenye mahusiano na ex wake.
Yupo kwenye mahusiano nao na ex wake. Yaani mpaka sasa hivi yani nimethibitisha vitu kibao, alafu nikimwambia ananikatalia. Na uhakika huo ana date na ex wake.
Maelezo yako yameishia hapo.
Maelezo yangu yameishia hapo.
Sawa, hata dakika moja hujamaliza. Dada, una nafasi ya kumaliza dakika moja kuelezea mahusiano yenu yalianzaje, yalifikia wapi na nini tatizo ambalo limewafikisha mpaka hapa leo hii hamuelewani.
Sawa. Kwanza kabisa hayo maneno ambayo ameyaleta hapo kuyaongea hayana ukweli wowote.
Una uhakika?
Mimi si date na ex wangu.
Wakati anaongea hutakiwi kucomment chochote. Mpe nafasi ya kuongea dakika yake mpaka amalize ndio utaongea. Endelea dada.
Alafu kingine anakuja hapa anasema mimi ndo na date na ex wangu, lakini ukweli ni kwamba yeye ndo ana date na ex wake. Mara kibao namfumania anaongea na simu, nikiingia anakata, akapokelee simu chooni, tukikaa message anajibu kwa kujificha ficha. Ana date na ex wake, yeye anakuja kusema mimi ndo na date na ex wangu.
Wewe umewahi kuniona?
Uruhusiwi kuna nini? Ana dakika moja ya kuongea. Endelea dada.
Ya, ndo iko hivyo. Yeye ndo ana date na ex wake na hawajaachana. Kila muda wanakutana. Ananiaga mimi anaenda kucheza mpira, ananiaga anaenda kucheza PS, kumbe anaenda kukutana na ex wake.
Ulithibitishaje hilo nayo?
Mimi nimeambiwa na rafiki yangu. Na mara nyingi tu nilishawahi kuwaona. Nilipigiwa simu kwamba wamekaa sehemu na kule nimeenda nimewakuta. Sikutaka kuanzisha vurugu kwa sababu mimi sio mtu wa mambo hayo, mimi sio Mswahili. Lakini nilishawahi kuwaona.
Sehemu gani labda ambapo uliwakuta?
Walikuwa wamekaa sehemu wanakula huku wakiangalia mpira. Unakataa?
Naweza nikakataa ndio.
Brother, uruhusiwi kucomment. Mimi ndo kwa kuwa ulinitafuta, mimi ndo natakiwa nitafute suluhu ya hili jambo. Si unampenda huyu dada?
Ndio nampenda.
Dada, si unampenda nani huyu Mohamed?
Nampenda sana tu.
Sasa kama unampenda hapa tulieni, hili jambo tutalidiscuss mpaka tutafikia sehemu nzuri. Sijui umenielewa. Ni kweli una mahusiano na ex wako?
Hapana, sina mahusiano naye kaka. Yaani hilo mimi nakubishia kabisa. Yaani mimi ni mwaminifu.
Unawasiliana naye, namba yake labda unayo?
Namba yake hapana, sina pia.
Una uhakika kaka?
Na uhakika.
Una namba yake?
Sina namba yake.
Yaani sasa kitu ambacho kitatufanya kwamba haya mambo yote tuyapatie ufumbuzi ni ukweli. Unatakiwa uwe mkweli, lakini pia shemeji unatakiwa uwe mkweli.
Una namba ex wako au hauna?
Sina, ila naweza nikaipata.
Unaweza ukaipata.
Eh.
Kwa hiyo uwasiliani naye?
Ah, siwasiliani naye kabisa. Bro, mimi ni mwaminifu kinoma yani. Ni mwaminifu nikiingia kwenye mahusiano kabisa. Naachana kila kitu.
Kwa hiyo wewe ex wako huna mahusiano naye?
Sina mahusiano naye kabisa.
Shemeji, kwa upande wako una namba ex wako au bado una mawasiliano nayo ex wako yeyote?
Namba yake ninayo lakini siwasiliani naye.
Na huna chembe chembe zote za hisia naye labda?
Hakuna chochote, nilishaachana naye na nika move on. Sina mazoea naye.
Wewe bro, unaweza kuwa na namba mtu siwasiliane naye?
Hutakiwi kuongea na huyu ndo anatakiwa kuongea. Baada ya kuachana naye na kumove on kama ulivyosema, kwa nini labda ukufuta namba yake ikiwa mtu ulisha move on?
Kwa sababu hatujaachana kusema ni vita, ya tumeachana kiusalama tu kwamba kila mtu afate maisha yake. Na yeye saizi tayari ana mahusiano yake na mimi nina mahusiano yangu. Hatuingiliani katika hilo.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wewe una mahusiano na ex wako.
Mimi sina mahusiano na ex wangu bro.
Lakini pia shemeji hauna mahusiano na ex wako.
Sina.
Lakini wewe unahisi huyu ana mahusiano na ex wake.
Ya. Sio nahisi, nimewaona.
Unahisi kwa sababu si umesema bado hauna uhakika na ndio maana ukakubali kuja hapa au?
Ndio.
Si ndio brother?
Kwa huyu mimi nina uhakika naye. Tumekuja hapa ili tuthibitishe. Ila mimi nina uhakika naye huyu ana date na ex wake.
Una uhakika na date na ex wake?
Na uhakika bado ana date.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinagombanisha mahusiano yenu nyinyi ni ma ex.
Ndio bro.
Ex wako wewe au ex wa huyu ndo analeta shida?
Ex wake yeye. Ex wake yeye, sio ex wangu mimi.
Kwa nini unasema ex wake yeye?
Kwa sababu nimeambiwa na nimethibitisha pia. Eh bro.
Sawa. Kwa mfano tukimpigia simu sasa hivi ex wako anaitwa nani?
Hussein.
Hussein. Tukimpigia simu sasa hivi Hussein, tumuulize kuhusiana na Ashura. Unaamini kabisa atasema kwamba ni alikuwa mpenzi wake na ame move on?
Yeah, hilo halina shida.
Hussein atasema hivyo.
Yeah.
Brother Mudi, ex wako anaitwa nani labda?
Anaitwa Mage.
Mage. Tukimpigia Mage sasa hivi tukamuuliza kuhusiana na Mudi, kwamba atasema kwamba hana mahusiano na hana namba yake, maana umesema huna namba yake.
Ah, mimi sina namba yake, labda yeye ana kwangu, ila mimi sina namba yake.
Na hamjawahi kuwasiliana Kwa atasema wewe mtu sina mawasiliano naye.
Na sijawasiliana naye kabisa. Ndio atasema hivyo.
Sawa. Maanake hapa issue yetu ya kwanza ni ma ex, kwamba ma ex wamekuwa tatizo katika mahusiano yenu, si ndio?
Ndio kaka.
Sawa. Sawa. Nakupatia pia dakika moja ya kuelezea swala zima ambalo uliniambia kuhusu huyu kwa rafiki yako.
Ah, sawa. Hilo swala hilo napolianzia ni muda kidogo. Ni muda kidogo. Huyu alikuwa anamtaka rafiki yangu kwa uhalisia.
Rafiki yako anaitwa nani?
Rafiki yangu anaitwa Fanuel. Alikuwa anamtaka. Yaani alikuwa ni kiuhalisia kabisa anamtaka. Na baadaye nimekuja kuthibitisha hilo. Rafiki yangu naye alikuja alifanyaje?
Alikupanga.
Alinipanga. Alisema demu wako Demu wako jao.
Jao.
Si unajua mshikaji wangu namwamini. Kaambia kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi. Ila hajanionyesha uthibitisho labda wa message labda nini hajanione. Ila ameniambia tu kwamba demu wako ananitaka hivi na ukisafiri anamuita shemeji njoo.
Kwa maana kwamba umesema anamuita ex wake, sasa hivi anamuita rafiki yako.
Unajua? Yani Anahajatulia, anawachanganya wote yani hata sielewi bro nikuelezeje.
Maana hajatulia. Kwa hiyo jamaa kwa maelezo yake aliyokupa labda alishawahi kuingia kwenye mahusiano au alishawahi kwenda kwako kulala?
Hajaniambia kama yeye kuja kulala. Lakini Lakini ameniambia tu anamuitaga.
Huyo rafiki yako? Unamwamini huyo rafiki yako?
Mimi rafiki yangu namwamini.
Asilimia ngapi?
100%. Ni mshikaji wangu sana.
Kwa hawezi kukudanganya.
Hawezi kunidanganya hata kidogo.
Kwa hiyo unamwamini rafiki yako kuliko unavyomwamini mpenzi wako Ashura?
Yeah, hivyo yani namwamini rafiki yangu sana.
Sawa. Kwa upande wako dada, una kipi cha kueleza juu ya jambo ambalo yeye analisema kwamba ulikuwa unamtongoza rafiki yake?
Mimi huyo rafiki yako sijawahi kumtongoza. Yaani rafiki yake sijawahi mimi hata kumtamkia kwamba eti shemeji njoo nyumbani. Ila huyo rafiki yake ambaye anaenda anamwambia kwamba mimi namtaka, yeye ndo kila siku alikuwa akining'ang'aniza kwamba wewe shemeji, basi na mimi nielewe, sitomwambia Mudi hivi na hivi, lakini mimi sijawahi hata siku moja kumwambia shemeji nakutaka au shemeji njoo nyumbani. Haijawahi kutokea.
Una uhakika?
Mimi ndo ninauliza maswali, kwa hiyo usijali. Una namba yake huyo shemeji yako?
Namba yake ninayo.
Mnawasiliana?
Ndiyo, ananipigiaga na ni msumbufu.
Anakusumbua?
Ndiyo.
Sawa, sitaki kuangalia simu yako kwa sababu siruhusiwi kisheria. Sawa. Baada yani ana muda gani katika kukutongoza?
Tangia nimeanza mahusiano na rafiki yake. I mean Mudi. Ya Baada tu ya kutambulishwa kwamba mimi ni shemeji yake, akaanza kuleta tabia ambazo hazieleweki. Ya, mara rafiki yake akiwa amesafiri anakuja anataka kukaa ndani tupige story, mara anasema nimpikie, usiku ananipigia sana simu analazimisha tuongee. Yeye ndo alikuwa akinitaka na bado ananitaka.
Sawa. Mahusiano yenu wewe na Ashura yana muda gani?
Miaka 2 sasa.
Miaka 2. Unawezaje kuzungumzia miaka 2 ya mahusiano yenu katika upande wako? Upande wako wewe unaichukuliaje miaka 2 ya mahusiano yenu? Yalikuwa ya namna gani?
Kwa upande wangu naweza nikachukua kama mwaka wa kwanza tumedate vizuri sana, kwa upendo sana, tumeishi vizuri. Mwaka huu wa pili sasa, hapo katikati sasa, mpaka kufikia leo hii ndo changamoto.
Changamoto.
Ndo changamoto zimeanzia hapo. Tena changamoto zenyewe zimeanza baada ya mimi kusafiri. Sasa sijajua changamoto nini, kwamba nikiondoka labda nani anakuwa na
Ulisafiri kwa muda gani labda?
Mimi nakuwa nasafirigi, yani sio nasafiri muda mrefu sana, unakuta nasafiri kwa mwezi mmoja, narejea, nasafiri.
Kwa issue za kikazi au?
Kwa issue za kikazi.
Sawa. Umedate na Mudi miaka 2 kama anavyosema, si ndio?
Yaani kweli.
Unawezaje kuielezea miaka 2 ya mahusiano yenu? Yaani yalikuwa mahusiano namna gani kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi, mahusiano yetu kiukweli ni mahusiano ambayo ni mazuri, hata marafiki zangu pia wananionea wivu. Kwa nampenda sana Mudi na yeye ananipenda pia. Lakini issue inakuja ni kwamba haniamini. Likija swala la kutaka kushika simu yake anakuwa mkali sana. Akiwa anaongea na simu anataka kaongelee pembeni, wakati mwanzo haikuwa hivyo. Ila hapa kati amekuwa na hizo tabia za kubadilika. Simu anaenda kuongelea chooni, mara sijui usiku anaenda kuongelea simu nje. Kwa hiyo hapa katikati mahusiano yamekuwa ni ya tabu sana.
Manake mtazamo wenu ni mmoja kwamba mlianza vizuri lakini sasa hivi mambo hayaeleweki.
Yaani kweli tulianza vizuri.
Sasa kwa sasa hivi Mudi ni sehemu ya furaha yako au sio sehemu ya furaha yako?
Sijui nimweke wapi, sijui ni sehemu ya furaha au ni sehemu ya huzuni. Ya, kuna muda anakuwa ananipa furaha lakini kuna muda pia ananipa changamoto.
Sawa, si mnaishi nyumba moja lakini?
Ya.
Kwa sasa hivi Ashura ni sehemu ya furaha yako au sio sehemu ya furaha yako?
Da bro, kwa sasa hivi ni changamoto. Yaani sikufiche, kwa sasa hivi ni changamoto. Yaani sina amani tena, ni kama mwanzo. Yaani sasa hivi ni changamoto, changamoto, changamoto yani.
Changamoto.
Yeah. Yaani mimi ni mwanaume lakini kuna maumivu napitia, nasema hapa nilipofikia unaweza ukanyosha mikono juu yani. Unaweza ukanyosha mikono kabisa.
Imekuwa issue kubwa.
Imekuwa issue kubwa, ndio maana nataka kutafuta wewe ili uweze kunisuluhishia.
Lakini si mnalala kitanda kimoja bado?
Yeah.
Na mambo mengine yanaendelea.
Yanaendelea.
Mambo mengine yanaendelea, si ndio?
Mara moja moja.
Mara moja moja. Kuna mwanaume mwingine labda unampenda zaidi ya jamaa, ndo ambaye labda anakufanya unamuona sio furaha yako tena, au ni kutokana na matendo yake?
Hakuna mwanaume ambaye ninayempenda zaidi yake. Ya, yeye ndo furaha yangu. Labda yeye aseme kuna mwanamke mwingine ambaye anampenda zaidi yangu.
Kuna mwanamke mwingine ambaye unampenda zaidi ya Ashura?
Hakuna kaka. Hakuna mwanamke yoyote yule. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni mwaminifu sana, ni mwaminifu kinoma nikiingia kwenye mahusiano.
Unasema wewe ni mwaminifu sana kwa maana kwamba hujawahi kucheat tangu umeingia kwenye mahusiano na Ashura?
Sijawahi hata kidogo yani. Hata kidogo, hata mara moja, hata kwa kujaribu ile. Sijawahi.
Umewahi kucheat kipindi chote ambacho ulikuwa kwenye mahusiano na Mudi? Umeshawahi kucheat hata mara moja?
Hapana, haijawahi kutokea.
Hujawahi kutokea.
Yeah.
Kwa hiyo wewe hujawahi kucheat na wewe hujawahi kucheat.
Mimi sijawahi kucheat ila yeye kawahi kucheat.
Wewe hutakiwi kumhukumu huyo. Wewe hujawahi kucheat, si ndio? Ndo msimamo wako.
Sijawahi.
Na msimamo wako hujawahi, si ndio?
Ndio.
Mtazamaji, hii ni maabara ya mahusiano na mimi hapa ndio laboratory technician, mtaalamu wa hii maabara Ivan 17. Hawa ni wapenzi kapo ya miaka 2, lakini kuna changamoto mbalimbali kwenye mahusiano yao, na brother alinitafuta ya kwamba bwana, kuna 1 2 3. Kwa kuwa nilikuwa nataka nianze na hiki kipindi, nikaona nianze na jambo lao. Brother, upo tayari kwa ajili ya kupata solution ya au yani tuweze kusolve hizi changamoto?
Yaani bro, mpaka nimekuja hapa kwa hiyo nipo tayari. Yaani Nampenda sana, ndio maana nimekuja hapa ili nipate suluhisho tuendelee.
Upo tayari.
Maana bado namhitaji sana.
Upo tayari tupate solution katika haya mambo? Utatoa ushirikiano mzuri?
Ya, niko tayari.
Na unampenda, si ndio?
Sana. Na anajua.
Sawa. Simu ni changamoto katika mahusiano yenu? Mudi. Simu ya Ashura ni changamoto kwako au simu yako ni changamoto kwake?
Naweza nikasema ni changamoto pia. Maana simu yake sishiki. Na yeye simu yangu mimi hashiki.
Ameshawahi labda kutaka kushika ukamkataza?
Hamna, hajawahi.
Hajawahi. Kweli Ashura?
Una uhakika?
Basi ngoja nitarudi kwako. Umeshawahi kumpiga?
Sijawahi kumpiga, siwezi kumpiga mimi.
Hujawahi kumpiga?
Yeah.
Simu ya Mudi ni changamoto katika mahusiano yenu au simu yako ni changamoto?
Simu yake yeye ndo changamoto. Kwa sababu hataki kabisa mazoea na simu yake. Kabisa, yani hataki, utasema labda anafanya biashara haramu kwenye hiyo simu yake.
Wewe ya kwako umewahi kumpa labda ashike?
Anaing'ang'aniaga, anajua mpaka password.
Lakini ya kwake
hataki, ni mwiko.
Ni kweli unajua password ya Ashura?
Ya, ni kweli naijua.
Ya kwako yeye anajua?
Hajui.
Sasa kama wewe simu yako hutaki ashike, kwa nini unataka kushika simu yake?
Bro. Ah, mimi si mwanaume.
Kwa hiyo
Mimi si ndo naishi naye. Mimi si ndo na mamlaka yote.
Ndio.
Mimi ndo na mamlaka yote.
Kwa hiyo mwanaume kwa kuwa ndo ana mamlaka yote katika nyumba ndo anaruhusiwa kushika simu ya mkeo, ila mke wake haruhusiwi kushika simu yake.
Ndio bro.
Ndio ilivyo. Sawa. Mtazamaji, sasa hivi tunaenda kufanya majaribio ya matatizo yote ambayo yamezungumzika hapa. Hapa kuna matatizo ambayo nikiwa kama mtaalamu wa hii maabara nimeyagundua. Kitu cha kwanza nimegundua kwamba kuna uwepo wa maex katika maisha yenu au katika mahusiano yenu. Yaani maex ni watu ambao mmeshaachana nao, lakini katika, yani naona kati yenu kuna mmoja au nyinyi wote maex bado wanaishi katika maisha yenu.
Yeah.
Kitu cha pili hapa ambacho nahisi pia tunatakiwa tukitesti ni naona kama kuna mahusiano kwa mashemeji. Yaani either wewe una date na mashemeji wa huyu au huyu ana date na mashemeji wa wewe. Yaani ambao ni marafiki zako. Kwa hiyo hapa nitakuwa nahitaji ruksa zenu katika kufanya hizi challenge mbili. Kwanza challenge ya maex, tuone kwamba je, wana uwepo?
Ah, hiyo fanya bro.
Sawa. Na challenge ya pili nataka nijue kati yenu kuna yeyote ambaye ana mahusiano na rafiki wa mwenzake.
Yeah. Haina shida.
Upo tayari?
Tufanye hiyo ya maex bro.
Ya hiyo ya mahusiano tuache.
Hiyo nyingine hiyo ya mashoga tuache.
Kwa nini aache? Lazima tufanye zote.
Eh?
Tufanye zote.
Bro, mimi si ndo nikupigia simu na ngataka tusuluhishe.
Ndio.
Basi tufanye hiyo ya maex.
Kwa nini labda unaona hii nyingine ni changamoto? Unaweza tu ukaweka wazi ili tusifike huko.
Ah, make sioni, make sina namba ya shoga yake, sina mahusiano na shoga yake yoyote yule. Kwa hiyo naona haina haja.
Hauna ukaribu nao.
Sina ukaribu nao kabisa.
Ni kweli ana ukaribu na mashoga zako?
Anao. Kama hauna namba yake nitakupa.
Shoga yako anaitwa nani ambaye unahisi ana ukaribu naye?
Mariam.
Mariam. Unamfahamu Mariam? Shoga yake na Ashura?
Namfahamu.
Umeshawahi kuonana naye mara ngapi?
Ah, nahisi ni mara moja tena ilikuwa kwenye birthday ya huyu basi. Sijaona naye tena.
Hujaonana tena. Na hujawahi kumiliki namba yake?
Sijawahi kumiliki namba yake hata kidogo.
Lakini anakufahamu vizuri.
Yeye ananifahamu.
Sawa. Kuna rafiki yake yote unamfahamu?
Yeah.
Wa karibu sana.
Yeah, namfahamu.
Ndio huyo ambaye alimtaja?
Yeah.
Umesema anaitwa?
Fanuel.
Fanuel. Umewahi kuonana na Fanuel?
Yeah, nishawahi kuonana naye.
Mara ngapi?
Nyumbani. Alikuwa anakuja naye kucheza naye game au alikuwa akisafiri anakuja pia nyumbani.
Anakuja kutembelea.
Yeah.
Anakujaje kutembelea nyumbani kwa huyu wakati huyu hayupo?
Kama nilivyokuwa nakwambia kwamba ananitaka.
Ah, Nisha kuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe umeweka wazi kwamba huyu Fanuel alikuwa anakutaka.
Yeah, ananitaka.
Lakini wewe umesema Mariam akutaki, umtaki na mmeonana mara moja kwenye birthday ya huyu. Sawa. Ex wako anaitwa nani?
Mage.
Mage. Madam ex wako?
Hussein.
Hussein. Umesema uwasiliani na Mage na una namba zake na ulisha move on.
Mage siwasiliani naye kabisa.
Sawa. Hussein unawasiliana naye?
Mara moja moja, namba yake ninayo.
Mara moja moja.
Umeona kazi?
Tulia brother, mbona wewe huyo ukiongea huyo comment? Mtazamaji, ndo kivumbi hicho ndani ya maabara ya mahusiano. Ah bana, tutapata tu, tutajua tatizo ni lipi. Mimi nipo hapa, nipo tayari kwa changamoto yoyote ambayo itanikuta. Hussein unawasiliana naye mara moja moja?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sawa. Ningeweza kusema labda tufanye uchunguzi wetu, tuanze na swala zima la maex. Ningesema labda nichukue simu zenu nikague, lakini naona haitakuwa na maana. Naomba tufanye challenge moja ili tujue nani mkweli na nani muongo katika hii kapo yenu.
Kabisa.
Nitawapigia ma ex zenu wote, yani ex wako wewe Mage na ex wako wewe Hussein. Nitampigia Mage. Mara baada ya kumpigia Mage, nitamuuliza kama anamfahamu Mudi. Akishakiri kwamba anakufahamu, nitamwambia Mudi kuna kazi ameomba sehemu. Hivyo mimi nikiwa kama mwajiri wa ile kampuni, Nikamwambia atoe namba ya mtu mmoja anayemwamini zaidi ambaye atamwekea dhamana. Kwa hiyo nitamwambia Mage kwamba ulitoa namba yake. Kwa hiyo nitakuwa namuuliza taarifa zako kwamba je, ni wewe mwaminifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kama kuna chochote kinaendelea, kama mnawasiliana, mnafanyaje, tutajua. Upo tayari?
Nipo tayari kwa hiyo.
Upo tayari?
Nipo tayari kabisa.
Sawa. Madam hivyo hivyo nitampigia Huseni, nitamuuliza kama unafahamiana naye, lakini nitamuuliza, nitamwambia yani the same kama huyu. Nitamwambia kama nitakavyomwambia wewe. Tutaona kama kwa atakavyoongea, tutaona je kama mna ukaribu au hapana. Upo tayari?
Niko tayari.
Kabisa. Challenge ya pili ambayo tutaifanya, tutampigia shoga yake na huyu ambaye anaitwa Mariam, si ndio?
Ndio.
Umenipata brother?
Haya, nimekupata.
Shoga yake unamfahamu Mariam?
Namfahamu.
Nitaomba umtongoze. Upo tayari?
Yupo tayari.
Ah, sasa mbona unanijibu wewe? Jibu mwenyewe brother. Upo tayari? Ndio majaribio yenyewe ya kimahusiano haya.
Da, ujue ni ngumu kumtongoza rafiki yake unajua.
Ah, yani sasa tunafanya majaribio. Tupo maabara. Nilikwambia kipindi changu ni maabara, mlete shemeji tufanye. Ukaitikia upo tayari. Unamtongoza tu kawaida, tutaona kama kuna chochote kinachoendelea kati yenu, tutaona kama pia akipo tutaona.
Da. Sawa, haina shida, ngoja nikubali.
Sawa. Eh?
Sawa.
Sawa. Lakini pia rafiki yake huyu Fanueli ambaye ulisema anakutongoza.
Ndio.
Nitataka leo mtongoze wewe. Afu kisha mtongoza tutaona mwitikio wake. Je, atafurahia kwamba mtu ambaye alikuwa anamtongoza muda mrefu anamkataa, anampa nafasi au la? Upo tayari?
Ah, kwa hilo nipo tayari bro.
Madam upo tayari?
Nipo tayari.
Kwa hiyo nadhani kila mmoja kati yenu dauti zake au yale madhanio yake yatafanyiwa majaribio hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaujua kweli. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Mtazamaji, mimi ni mtaalamu au laboratory technician wa maabara hii. Nipo hapa kufanya majaribio yote ya kimahusiano yanayoleta chokochoko na athari mbalimbali katika jamii. Mimi ni King of Relationship Contents Ivan Oneseven. Naanza kwa kumpigia ex wake na Mudi, baadaye nitampigia ex wake na shemeji yetu Ashura. Lakini baada ya hapo nitampigia rafiki yake na Mudi, atampigia hapa shemeji yetu, atamtongoza, lakini pia Mudi atatakiwa kumtongoza shemeji yake ambaye anaitwa Mariam. Nani mchonganishi? Nani muongo? Nani anachiti? Nani msaliti? Ukweli wote tutaujua hapa.